Ujambo mwanachama chetu cha ulinzi wa mali na mambo ya kifedha, na karibu katika darasa letu la leo. Na leo nataka tujifunze ni njia gani unaweza weka kujiandaa kwa dharura za kifedha ambayo unaweza kumbana nao katika maisha yako. Unapata maisha, saa zingine maisha iwezi kuenda sambamba, saa zingine kuna milima na mabonde. Kuna wakati unaweza kuwa na fedha ya kutumia vizuri, na kuna wakati unaweza kuwa na changamoto, labda pengine umevutwa kazi ama biashara yako haiendi kulingana na venye ulikuwa unatarajia, ama pengine ukapata hasara katika biashara yako, na pengine hata ukapata ajali. Pengine hata gari lako likapata ajali likaharibika, huwezi tengeneza, na nyumba yako pengine ambayo ulikuwa unaishi imeungua. Sasa kuna njia ambazo tunataka kujadiliana hapa ambazo unafaa uweke ya kujiandaa kwa dharura yote ambayo inaweza kukupata kama ni mahitaji ya fedha. Sasa nakusihi uiweke papa hapa hadi mwisho wa hii video ama mwisho wa hii darasa ili upate kufahamika zaidi. Na kama wewe ni mgeni hapa, hapa tunazungumzia ulinzi wa mali na mambo ya kifedha, na unaweza chukua jukumu lako kama wewe ni mgeni, usubscribe ili ujiunge nasi tuweze kuongeza idadi ya wanafunzi ambao wanajifunza katika shule yetu ya mtandao ya ulinzi wa mali na mambo ya kifedha. Njia ya kwanza ni kuweka ama kuwekeza katika akaunti za dharura, na akaunti yenyewe unaweza chukua ile akaunti ya banki ambayo ina faida, ama unaweza fungua money market account ili uweze kuweka akiba ambayo pengine inaweza shughulikia mahitaji yako ya miezi 3, kati ya miezi 3 ni miezi 6, ambapo kama pengine unaweza pata mahitaji ya dharura ya kifedha, unaweza kimbia katika ile akaunti yako ya dharura na ukaweza kuchukua pesa pale na kuweza kutumia ili hiyo shida yako iweze kusuluhishwa. Na pia itakuwa ni vyema kujiandaa, kwa sababu unaweza pata pengine ukiwa hata na biashara kunaweza kukuwa na jambo la dharura, pengine ulikuwa unauza bidhaa fulani na bidhaa yenyewe ikaisha, huna pesa ya kuongezea mali na hitaji ya hiyo bidhaa inatakana. Sasa kama huku umewekeza mahali, itakuwa ni bora kama unaweza kuwa na akiba mahali umeweka ya kukusaidia wakati wa dharura, kwa sababu ukiamua uchukue mkopo, utakuwa mkopo wenyewe utakuja na riba yake na pengine inaweza kukuumiza zaidi. Njia ya pili ni inafaa ununue bima ambayo inakufaa, na ni bora kama unahitaji kujilinda kwa hali yako ya kifedha ya kidharura. Inafaa hata licha ya wewe kuwa na akaunti ya pengine umeweka akiba pale, inafaa pia ukuwe na bima. Tuseme kwa mfano kama una gari, uwe na bima ya kulinda gari, ndiposa pengine ikipata ajali iharibike, usiwe unaenda kuchukua ile pesa ambayo umewekeza pale kwa akiba. Bima inafaa ikulipie ile gari na ikutoe katika hiyo shida ya kuharibikiwa na gari. Na pengine kama umepata hitaji ya dharura ya mahitaji ya kwenda hospitali, ikiwa umenunua bima ya hospitali utakuwa katika nafasi nzuri ya kupunguziwa ile ada ya kulipa kwa hospitali. Ukinunua pia bima ya nyumba, pengine kama nyumba yako inaweza chomeka na una pesa ya kuwezesha kurekebisha ile nyumba ama kujenga nyumba ingine mpya, na pengine ile pesa ambayo ulikuwa umeweka kwa akaunti yako ya dharura pengine haitoshi, haiwezi pengine kutengenezea hiyo nyumba ama kujenga nyumba ingine. Itabidi kama uko na bima utakuwa katika nafasi nzuri, bima itakulipia na itakurudisha katika ile hali yako uliokuwa nao kabla hiyo mkasa wa moto kutokea. Sasa tafuta njia pia kutafuta bima, na bima pia itakulinda, itakupatia ile ulinzi ya kifedha na pia itakupatia utulivu wa mawazo, ambapo utakuwa na wasiwasi wote kwamba kitu kikitendeka utakuwa na shida ya kusuluhisha hilo jambo. Njia tatu, inafaa ulipe madeni yako mapema kadri unavyoweza. Ni vizuri, hii pia ni ulinzi. Unajua ukilipa madeni yako mapema ni kama unajipatia ulinzi fulani. Tuseme utakuwa umepunguza riba. Ukimaliza kulipa madeni yako mapema utakuwa umepunguza riba, na hiyo pesa ya ziada unaweza wekeza katika akaunti yako ya dharura, ama unaweza kuweka kwa biashara ikakuongezea mapato. Na pia ukimaliza madeni ambayo uko nayo, pengine ulichukua kwa banki ama chama ama kwa mashirika, itakuweka katika nafasi nzuri ambapo kama utakuwa na hitaji ya fedha ya dharura Utakimbia pale na ukachukua mkopo mwingine na ukapewa haraka, ukasuluhisha ile jambo. Kwa mfano pengine ikiwa umebahatika, umepata pengine shamba ama nyumba, mtu anauza kwa bei rahisi, na mtu ako na shida fulani anauza kwa bei rahisi, na huna pesa mkononi, na pengine unaweza pata huo mkopo kwa benki ama kwa shirika lako ama kwa chama yako, na kama uko na deni yoyote ama pengine kama unalipa madeni yako vizuri, utakimbia pale ukachukua deni ukanunua ile mali kwa bei ambayo pengine ukimaliza kununua pia unaweza uza na ukalipa hiyo deni yako na ukapata faida. Sasa ni pia inaweza kukuweka kwa njia nzuri ya kuweza kuchukua yale majukumu ambayo yanaweza kuja kwa dharura, ambayo yanaweza kukuongezea bahati ya kifedha kwa maisha yako. Na pia ukilipa madeni yako kwa haraka itakuwezesha kuwa katika ile hali ambapo ukienda mahali popote ambapo unafaa upewe mkopo utakuwa katika hali mzuri. Watu tuseme mashirika ama benki watakuwa wanakung'ang'ania kwa sababu wewe alama zako za kulipa mkopo iko juu. Ukifanya vile hiyo utakuwa unajipatia ulinzi, na ikiwa shida inaweza tokea yenye unahitaji pesa utakuwa na wasiwasi wote wa kusuluhisha hilo jambo. Jambo la nne, inafaa uboreshe mahusiano yako ya kifedha kati ya familia yako na marafiki na pia wale ambao unafanya kazi nao, na pengine pia wale ambao mko nao kwenye shirika moja, kama ni chama ama mnacheza mpira, pengine mnaimba pamoja. Ni vizuri kwa sababu hiyo itakuwa kama unajiwekea ulinzi fulani. Pengine ukikopesha pesa kwa marafiki zako ama kwa jamaa zako, ukilipa ile deni wakati wote unahitaji mkopo watakupatia. Na kuna jambo lingine pia unafaa ujue, yale mikopo ambayo tunapata kwa marafiki ama tunapata kwa jamii zetu ama wale ambao tunafanya nao kazi, unapata mikopo kama haya huwa hayana riba. Sasa ni mikopo ambayo unaweza chukua jukumu lako ukapata ukawekeza, na kukusaidia kwa njia nzuri ya kupunguza. Unajua ukichukua mkopo na pia uchukue mkopo ambao una riba, ni kama utakuwa unalipa mara mbili. Huku unafaa utumie ile mkopo ikupatie faida, na hiyo faida ni kama mnagawana na ule mtu ambaye alikupatia mkopo ama kampuni. Sasa mikopo ambayo watu wanapata kutoka kwa marafiki, wanapata kutoka kwa wale ambao wanafanya kazi nao pamoja, mikopo kama hiyo huwa hayana riba. Sasa ikiwa wewe umeweka uhusiano wako mzuri, jina lako ni nzuri, utakuwa katika nafasi mzuri ambapo kama uko na dharura ya hitaji ya pesa, utapewa pesa bila wasiwasi wote na ukaweza kumaliza hiyo shida ambayo pengine uko nayo ama jambo ambalo unataka kufanya uliopata kwa dharura. Njia ya mwisho ni jiunge na klabu ama kikundi cha kifedha, ambapo pale utapata nafasi ya kujifunza kuwekeza, utapata nafasi ya kujifunza kuweka ulinzi katika mali yenu, na utapata pia nafasi ya kuwekeza mali ambapo pia ungewekeza kama uko peke yako. Sasa mkiwa katika kikundi mtakuwa mnajifunza, kuna vitu mingi utapata mkiwa kwa kikundi, na kuna pia pengine vikundi vingi huwa vinakutana ama huwa zinaanzishwa kwa sababu ya kusuluhisha jambo fulani kama shida. Sasa tuseme kama ni dharura fulani, pengine ni mahitaji ya matanga ama mahitaji ya kutumia kama ada ya hospitali ama jambo lolote, unapata kikundi kile kinaweza kukusaidia kusuluhisha mahitaji yako ya kifedha bila riba yoyote. Ama pengine kama kutakuwa na riba, itakuwa ni ile riba njia chini, na mwisho wa mwaka ama pengine baadaye mtakuwa mnagawana hiyo faida, na ni kama ni njia tu moja ya kujikopesha pesa yako. Sasa tafuta njia ujiunge na kikundi kama hujakuwa mmoja wao, na kama wewe ni mmoja wao pia ujaribu kuhakikisha kikundi chako kinaweza kukuinua ama kukuendelesha kifedha na pia kuweka ulinzi katika hali yako ya kifedha. Sasa kufikia hapo mwenzangu, najua umefahamika zaidi, na ukipata video yetu inakufundisha tupatie like, na kama hujajiunga na kikundi hiki subscribe hapo chini ili ukuwe mmoja wetu. Na nikimalizia tu nasisitiza kwamba ulinzi wa mali ama ulinzi wa hali yote ambayo mtu anaweza kuwa nayo kulingana na mambo ya kifedha lazima ianze na wewe. Huwezi amua Kununua bima na ukawa na matarajio kuwa pengine bima itakupatia ulinzi wa kutosha. Na kama wewe hujakuwa na ile tamaa ya kujilinda ili ulipe ile ada ya bima, hautaamua kuwa bima inaweza kupatia ulinzi wa kutosha. Sasa bima ama ulinzi wowote ule, ukiwekeza hiyo pia ni ulinzi. Ukijiunga na kikundi hiyo pia ni ulinzi. Ukiwa mtu ambaye mahusiano yako ni mzuri kwa wenzako, hiyo pia ni ulinzi. Sasa hii yote inatokana na wewe mwenyewe na jinsi ambavyo unashirikiana na wenzako na jinsi ambavyo pia unaweka malengo yako katika maisha yako. Sasa ni vizuri ukiwa unaweza chukua jukumu lako la kuamua mambo ya kujipatia ulinzi. Hii pia itawezekana tu kama pengine uko na tamaa ya kujifunza na kuelewa ama kutafuta yale ambayo yanaweza kusaidia katika maisha yako. Na ndio kwa sababu tunaleta madarasa hapa ya kufundisha watu ili waelimike, yale vitu ambao pengine ulikuwa umejua na umesahau ama hujajua jinsi ya kutumia vizuri. Hapa tunakumbushana, hapa tunasisitiza na hapa tunafunza. Tukutane tena katika darasa lingine. Asante.